Kadhaa wamenusurika kifo huku zaidi ya watu sita wakijeruhiwa katika ajali eneo la Tabata Relini baada ya lori lililobeba kontena kuanguka na kugonga gari zaidi ya nne katika eneo hilo. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo, ajali hiyo imetokea saa 4 asubuhi baada ya malori mawili yakiwa yamebeba makontena yakiwa katika mwendo kasi yakielekea Buguruni, huku aina ya gari aina ya DCM nayo ikiwahi kupita katika mataa ya eneo hilo na kugongana kwa nyuma na kupinduka. Mashuhuda hao wanasema kuanguka kwa kontena hilo pia kunachangiwa na kupasuka kwa tairi ya mbele ya lori hilo lililobeba kontena kusababisha kuyumba na kuangukia baadhi ya magari madogo ambayo hata hivyo hayakusababisha vifo.
Zilikuwa gari mbili yani semi zote zinafukuzana. Moja ikapata basi ikapinduka.
Okay. Kwa hiyo hamna mtu aliyofariki?
Hamna. Ndio mpaka ikapinduka.
Eneo la Tabata Relini jijini Dar es Salaam limekuwa sugu kwa ajali za mara kwa mara kutokana na magari ya mizigo kupita kwa mwendo kasi, hali inayosababisha baadhi yao kushindwa kuhimili magari hayo pindi yanapotokea matukio yasiyotarajiwa barabarani. Fauzia Yusuf, Channel 10.